Tunamsubiri Bravo leo tukamalize shughuli yetu saa 10. Nchi imefurahi na watu wa mpira kama sisi tumefurahi. Yanga amekaangwa jana goli 2 safi sebleni kwake. Mpira una njia zake. Wao walifeli, huwezi kumtoa Gamondi mapema ukamleta kocha ambaye hajaenda na timu pre-season. Kwa kaliba ya Yanga sisi tuongea, Yanga ishakuwa na status kubwa. Leo hii unamleta kocha anashika mkia kwenye ligi ya Afrika Kusini. Kwa hiyo matokeo ndo yale. Vile vile msemaji wao nao kamchocholesha nani kocha wao. Huwezi kusema Dube Day, maana hata kocha naye anapanga kikosi kupitia kwa Dube, wakati kuna watu Baleka anamwacha juu juu ya jukwaa kule anafuata kwa sababu Ally Kamwe akasema Dube Day. Mwisho wa siku wamepata walichokipata. Ibenge sio mgeni na Tanzania, Ibenge anajua Tanzania ilivyo, sio mgeni, na hapa anakuja kimili mara kwa mara. Nafikiri amefanya kama yuko nyumbani kwake, sababu hata uwanja wa Taifa keshawahi kuutumia. Kwa njia zote za Dar es Salaam anazijua, hakikuwa kitu kigeni kwa Ibenge. Kapata goli zake mbili safi, mji umetulia.
Wewe unavyoona sasa, wewe shida ni nini mpaka jana Yanga wamepoteza?
Shida mpira una njia zake, mpira una njia zake. Yaani hawezi kuwa kocha hajawa na kikosi mwanzo wa msimu ukamleta. Tuliwaambia watu bwana, nyinyi mmekurupuka. Kwa hiyo wamekurupuka, tukawaambia, wakasema hata Simba walibadili kocha katikati ya msimu. Nasema je, tulibadili katikati ya msimu watu wa Simba ili tulipa? Haikuweza kutulipa. Kwa hiyo namna ilivyo mpira una njia zake. Unaweza ukafanya kamari utamleta, inawezekana ikakulipa, lakini asilimia kubwa za kukulipa inakuwa ni chache. Kwa hiyo shida ni kubadili kocha katikati ya msimu. Kufungwa goli mbili Gamondi haukuwa muda sahihi wa kumhukumu. Nadhani wangemvumilia wakamhukumu mechi ya klabu bingwa kama hii, kwa sababu tayari wachezaji walikuwa nao na kikosi amekijua. Vitu vilikuwa wazi. Kwa hiyo wamebadili kocha katikati ya msimu, hawajui wachezaji, hawajui mfumo wa timu, na hata bora angeomba hata mechi ya ligi kama sisi tulivyoomba na Pamba. Wangecheza mechi ya ligi, nadhani ingemsaidia kocha kuijua timu. Kwa hiyo nadhani kocha ni mgeni, haijui timu. Kwa hiyo amecheza haelewi kinachoendelea, kwa sababu kocha ni mgeni, ndio shida imekuja kuwakuta hiyo. Yeah.
Kwa kocha tumpe muda kwanza.
Ni wao sasa kama watampa muda sijui, lakini ninavyoona si kama atafika mwezi wa kwanza kwa kutoboa sidhani. Wameshapuyanga, wametoka kwenye mfumo. Kusema mbe muda, watu wa Yanga hawana uvumilivu huo. Uvumilivu labda tunao sisi watu wa Simba, lakini watu wa Yanga uvumilivu hawana. Jana tu yenyewe tayari wameanza kuambana makofi, wanapigana mitama, na bado ikitokea na Mungu naye kaharibu kesho kutwa, joto linakuwa kali zaidi. Na muda wa kuvumilia Yanga hawana muda huo. Wao falsafa yao wanakwambia daima mbele nyuma mwiko, hawana muda huo wa kukaa kuvumilia, hawana busara hiyo. Kwa hiyo nadhani tayari ishakuwa hali ya moto.
Wengi wao walikuwa wanasema kwamba if angekuwa Gamondi ile mechi asingefungwa.
Hata mimi nasema hivyo, japo mimi mwenyewe nilikuwa Gamondi simpi CV ya hivyo ya ukocha toka mwanzo niliongea Nabi alikuwa ni bora kuliko Gamondi, nitakuwa mtu wa mwisho, lakini mechi hii Gamondi alikuwa anashinda. Game ilikuwa wazi baada ya kuwa amefungwa goli moja, hata ile sabu unaona mimi sijasomea ukocha, lakini sabu ilikuwa dhahiri. Sabu ya Max na nani na Duke Abuya ilikuwa sio sabu yao, sabu itakiwa atoke Max nani atoke Aziz Ki na Dube, ndio ilikuwa sabu. Zeni Msonda unampeleka winga na Max anakaa winga. Nani Duke Abuya anasogeza kusaidiana na Mudathir Yahya kwenye kiungo cha kati, lakini Mudathir Yahya yuko peke yake na kitu shamzoea Mudathir Yahya ni kiungo ya juu. Kwa nini Mkude yuko pale, usingemuingiza Mkude akacheza namba 6? Aucho hayupo kweli, lakini Mkude anawasaidia mechi za Mamelodi tumeona ya mwaka jana ya nyumbani Dar es Salaam na ile ya kule Pretoria Afrika Kusini. Amecheza vizuri nani Mkude. Kwa nini Aucho hayupo, usimpe namba 6 halisi ambaye ni nani? Ni Mkude, ili Mudathir tushamzoea kiungo ya juu. Kwa namna ya upangaji wa timu wenyewe wamepeana, kwa sababu kocha haijui, ndio ambacho kilichotokea.
Kwa tutegemee matokeo baadaye baada ya kocha kuijua Yanga.
Sitarajii kumuona kwa sababu hata wenyewe uzungumza anakuambia eti gusa achia twende kwao. Huo sio mfumo, labda ucheze na mtoto wako sebleni. Sitarajii, wameshapuyanga kwa sababu leo hii huwezi kuwa unasema eti gusa tuondoke twende kwao. Mpira huo unacheza na mwanao labda sebleni, lakini mpira wa kisasa huko hivyo. Naona Ibenge aliwaruhusu washambulia, akanyonya mashambulizi njoni, alivyoamua kwenda kwao mashambulizi matatu na akapata goli mbili safi. Ilikuwa anapatikana goli lingine la tatu lile, sema mpigaji tu mwenyewe kaamua kuto kufunga, lakini walikuwa wanafungwa goli tatu. Kwa hiyo Ibenge aliamua kunyonya mashambulizi, lakini alivyoamua kwenda upande wao kaenda kuamua matokeo ndo kama vile. Na sisi tushaanza, mpira una njia zake. Walijenga kiburi baada ya mafanikio ya miezi mitatu minne, wakaona wameenda sawa miaka mitatu, lakini mwisho wa siku mpira una njia zake. Ishafika stage ya mwisho, wamechukua wachezaji ambao project kama Simba tulisema project imefeli. Huwezi kuwa mchezaji ambaye unaona Simba amefeli, wewe unamchukua unasema atakusaidia. Chama keshacheza zaidi ya miaka 6 Simba, kama status zote keshatoa, hana cha kupoteza na wala hana kitu kipi ambacho anaweza akakipata. Kwa hiyo mwisho wa siku unachukua mtu ambaye hana future. Simba ndio maana tumesajili vijana wapya wenye njaa ya mafanikio. Simba hamna star. Mimi baada ya sababu ile niliwaambia huwezi kuwa na namba 10 watatu kwenye kikosi hapo ikakulipa. Sawa. Sisi wenyewe muda mwingine akicheza huwa na mwenzake Awesu Awesu, unaona namba 10 wanaingiliana majukumu. Kwa hiyo ni swala ambalo wao wenyewe walijikaba. Baada ya kuwa wamefungwa goli moja sababu wamejichanganya. Viungo namba 10 wote watatu wako ndani, Aziz Ki yuko ndani, Chama yuko ndani, Pacome yuko ndani. Huwa atafanyaje? Na anamtuma mwenzake anafanya jukumu hilo. Kwa hiyo mwisho wa siku kama timu waliikaba, ndio maana Al Hilal wakaamua kutembea, sababu tayari namba 6 ndio hivyo Mudathir. Mudathir mwenyewe ana tamaa ya kushambulia. Nana analinda mabeki kwenye ulinzi, nadhani walichemka kwenye kikosi.
Kocha jana alikuwa anasema kwamba fitness ya wachezaji ipo chini, kwa wanahitaji wiki 2 wiki 3 ili waweze kuwa sawa.
Fitness inaweza ikasema iko chini, lakini fitness kwa nini imekuwa chini kwa muda mfupi? Inawezekana kuna mambo mengine ambayo watu walikuwa wanayazungumzia, ambayo kwa mfano watu walisema huenda wanatumia vitu ambavyo visivyo sawa, na ndio maana wamezuiliwa, na matokeo uwezo wao ndio huo. Kwa hiyo muda mwingine ukizoea mambo meusi, ukizuiliwa wachezaji wanaweza kucheza kwenye uhalisia. Mechi fitness kwa nini kwa muda mfupi iwe mechi fitness Yanga, wakati watu walikuwa wanaiamini Yanga kwamba kipindi cha pili inakuja ina nguvu zaidi? Kwa nini iwe ghafla sasa hivi fitness isionekane? Inawezekana kuna vitu ambavyo vilikuwa vimeficha nyuma ya pazia, kwa hiyo huenda watu wameshavivumbulua au wamezuia watu wasipate, kwa sababu walitokea watu wakasema kabla ya mechi inabidi CAF wapime mikojo ya wachezaji kujua namna wanavyo. Huenda watu wanatumia vitu vya kuongeza nguvu, na huenda sasa vile vitu hawajatumia, ndio maana unaona uwezo wao uko vile, kwa sababu huwezi kuniambia mechi fitness kwa muda mfupi namna hii ikawa vile, wakati mwanzo wa msimu watu walikuwa wanasifu kwamba Yanga kipindi cha pili ndio inakuja ina moto zaidi. Walikuwa wanakimbia kina Max hapa mpaka tunashangaa. Leo hii kwa nini iwe kwa muda mfupi? Huenda kuna vitu ambavyo vitu vyeusi ambavyo walikuwa wanatumia sio sawa kwenye michezo na wameacha kutumia, mwisho wa siku naanza kuona uhalisia wa wachezaji, hali halisi walionayo.
Kusema vile vitu bado wanatumia, ila jana hawajatumia.
Sikawi kusema hivi, lakini tunasema kutokana na mwenendo. Sawa, labda jana hawajatumia ndio maana iko vile. Huenda mechi na Tabora hawajatumia ndio maana unaona fitness iko vile. Kwa sababu mechi hizi chache tumeona uhalisia wa game zao zikoje, kwa sababu wachezaji wale ambao walikuwa fit walikuwa wanakimbia sana. Sasa hivi uwezo huu wa kukimbia hawana, unadhani tutaongea nini? Lazima tuseme kutokana na kinachojitokeza. Yeah.
Sasa wengi wao pia walikuwa wanasema kwamba engineer wanamzingua, ama kumaanisha kwamba wengi wao walikuwa wanamsema kwamba engineer ndio amewakosea wana Yanga.
Ndio ukweli ulivyo, ila Yanga hawezi kuongea kwa sababu watu wengi sasa hivi tunajua wanaishi kwa maelekezo. Hata jana uwanjani bado tumeona baadhi ya watu walikuwa wanahojiwa wajaribu kutoa maoni ya mechi ya jana, makomando akawa wanawakimbiza wanawapiga kwa sababu hataki kuambiana ukweli. Ukweli ni hivyo kwamba injinia mwenyewe kachemka, kwa sababu hata hii kula anasikia kumuondoa Gamondi ametumia kula ya veto, lakini watu wengi hata wajumbe hawakuwa pamoja naye. Kwa hiyo kama wajumbe waligawanyika, ila kwa sababu yeye ndo mwenye nguvu akawa ametumia kula ya veto. Watu wote wa mpira tuliongea kwamba Gamondi hakutakiwa kufukuzwa kwenye mechi mbili, lakini injinia alitumia falsafa yake ya kuona kwa sababu yeye ndo key pale, akaamua kumuondoa kwa sababu ingetakiwa amwachie mechi ya klabu bingwa ili amhukumu, lakini huwezi kumhukumu kwa mechi mbili. Ana mapungufu kama binadamu, unatakiwa kuitana na kuelekezana, lakini ilikuwa ni mapema mno kumuondoa. Aliyemuondoa ni sababu ni engineer, ndio lazima lawama ziende kwake. Na hata mimi niliongea nikasema kumleta kocha mpya engineer, inawezekana kama amecheza kamari, akiwini itakuwa sawa, lakini kocha mpya asipofanikiwa ni mzigo kwake engineer, ni bomu ambalo amekalia na amelitengeneza mwenyewe kiuzembe kabisa. Angemwacha Gamondi mpaka Yanga wenyewe akaamua kusema kweli kwa muda huu anafaa kuondolewa. Amemuondoa, lakini watu wana Yanga wengi hawajalizika. Mwisho wa siku uliyomleta hana matokeo chanya, watafanyaje? Na analaumiwa engineer kakosea, lakini hawezi kuongea watu wa Yanga kwamba wamwambie engineer, kwa sababu bado aliwatengenezea kitu kikubwa, alipata mafanikio. Kwa hata makosa mengine hawezi kueleza ukweli. Ni kweli engineer ndo kakosea.
Kwa shida ya Yanga jana kukosa matokeo ni engineer.
Ni engineer kwa sababu yeye ndo ameitengeneza timu na yeye ndo anaibomoa timu, kwa sababu hata usajili wa wachezaji wengine aliongea Gamondi kuonekana sio mtazamo wake, yani walisajili kwa mihemko ya kisiasa. Kwa mfano usajili wa kina Baleke, leo unamleta Baleke, umemsajili kwa hela nyingi, hachezi, unamkaa kwenye jukwaa, amechemka. Unamleta Chama, Chama payari Aziz Ki yuko pale na alikuwa top score, unamleta Chama alete kitu gani kipi? Amekuja Chama, timu imepalanganyika. Umemleta Chama, umemleta Dube, timu imepalanganyika. Alikuwepo Mzize, alikuwa anafanya vizuri mpaka Wydad walikuwa wanamtaka. Leo hii Mzize anakaa jukwani hapati namba. Ni kwamba yeye ndo kaivuruga timu, yeye ndo alitengeneza timu na yeye ndo kaivuruga timu. Kwa muda mwingine kiburi labda cha mafanikio ya miaka mitatu kimemharibia engineer, akaona kila mchezaji anatakiwa kuja pale, kumbe timu inatakiwa icheze katika mfumo, timu inatakiwa ijengwe kama taasisi. Kwa hiyo mwisho wa siku kuleta mastaa wengi, timu imevurugika Yanga kwa muda mfupi, na aliyeharibu ni mwenyewe engineer, wala alijifichi hilo.